الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wama rabbuka bidhallamin lil abid. Dhallam hiyo ni faali ya nisba, sio ya mubalagha. Na kamwe hakuwa Mola wako ananasibika na sifa ya dhulma. Kamwe hakuwa Mola wako ananasibika na sifa hiyo abadan. Mungu hanasibiki nayo, hasifiki nayo sifa ya dhulma. Mja atakachokifanya ndicho atakacholipwa, na ukifanya mazuri ukayaharibu yatafutika na utaoneshwa yale mazuri yako uliyokuwa umeyafanya haya, lakini umeyaharibu mwenyewe bwana. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, si ndio hivyo eh? Mungu anakusanya yote mazuri mliokuwa mnayafanya, alafu anafanya yanakuwa kama pumba hivi iliyofikiwa na upepo mkali na timu wa kila kitu. Kuona utaoneshwa, kwa sababu kanuni iko pale pale. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, jema lolote utakalolifanya utaliona. Sasa kuona si kuchukua, kuona utaona, utafaidika nalo. Unaoneshwa miswala yako, miswadaka yako, mi sijui mi Ramadhani yako, lakini uliyaharibu yote kwa moja, mbili, tatu. Lakini yupo mwingine alifanya machafu mengi kwa maksudi, akaamua kurudi kwa Mungu, akatubu kwa Mola wake. Mungu kwa sababu yeye hana nongwa, ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makosa uliyokosea, Mungu anakupokea. Na ndio maana tunahimizwa kufanya istighfari na toba. Semaje bana? Ya tawwabu tub alaina warhamna wanzuru ilaina ya Allah. Unakasirika watu wakisema maneno haya. Ya tawwabu tubu alaina, ewe mwingi wa kupokea toba za watu, nasi zipokee toba zetu. Warhamna, utuhurumie. Wanzuru ilaina, na ututazame kwa jicho la huruma. Maneno haya ukisema Mungu ananuna. Haya jamani, wakati mwingine kidogo tu twende taratibu basi. Ya tawwabu tubu alaina wasamihna fima janaina, ewe mwingi wa kupokea toba, tusamehe sisi kwenye yote tuliyochuma kwa makusudi. Sasa twarudi kwako, tusamehe. Mungu anasema pumbavu zenu, maneno haya siyataki dhambi eh? Ya subhana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, tumwache Mwenyezi Mungu katika nafasi yake, wale wenzenu sio nyinyi. Wama qadarullaha haqqa qadri, si ndivyo? Wale shida yao ilikuwa wama qadarullaha, hawakumkadiria, hawakumdhania Mwenyezi Mungu vile inavyopasa kisawasawa. Laiti Mwenyezi Mungu angemdhania vile inavyotakikana, watu wangeishi kwa kurelax katika maisha. Na kule Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi amesemaje? Ana inda dhanni abdi bi, mimi nilivyo ni vile mja wangu anavyonidhania. Ukimuona Mungu anaweza, na Mungu kwako atakuwa anaweza, na ukimtilia mashaka yako hayaendi. Si umemtilia mashaka? Mtafute unayemwamini. Kama yeye unamtilia mashaka hataki. Mungu kataka aombwe, lakini ongezea ya tawabu. Tawabu ni ismu min asma'ihi jalla subhana. Neno tawabu ni jina katika majina yake mwenyewe Allah. Na kwenye Qur'ani akasema walillahi asmaul husna. Au sio aya hiyo? Ni ya kwake Mwenyezi Mungu yale majina mazuri mazuri. Munapokuwa na yenu muombeni Allah kwa kutumia majina yake hayo mazuri. Haya nisaidieni nyie. Mungu kasema tumuombe kupitia majina mazuri. Ameelekeza namna ya kumuomba, tuyatumieje? Kaelekeza.
Wewe unachotakiwa usimshirikishe tu, yatumie, lakini usifanye nini? Usimshirikishe tu, yatumie utakavyoweza. Sababu mwenyewe hakusema, yeye alichotaka tumieni majina yangu mazuri muniombe. Wewe unataka kutengeneza lazima iwe hivi, kakwambia nani na kwa ufahamu gani? Alichokitaka Allah, walillahi asmaul husna, tumuombe kwa majina yake. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin. Wewe mkusudie Allah, usikusudie kitu kingine. Maneno mengine achana nayo. Na watu wa tauhidi wanatuambia waman qasadahu la yakhibu, yeyote atakayemkusudia Allah kisawasawa hawezi kurudi tupu, hawezi kufeli. We mkusudie Mungu, habari nyingine mwachie mwenyewe. Kwa hiyo man kafara fa alaihi kufru, yeyote yule atakayeteua kwenye maisha yake kufanya ukafiri, fa alaihi kufru, basi ni dhidi yake huo ukafiri wake, utakuwa dhidi yake, utakwenda kumsukutua mwenyewe ukafiri wake. Allah tuongoze na asituweke katika timu kama hiyo. Waman amila salihan, na yeyote ambaye atateua katika maisha yake kufanya mazuri mazuri, hao fali anfusihim yamhaduna, kwa ajili yao wenyewe wanajiandalia makazi. Yamhadun ni kwa ajili yao wenyewe wanajiandalia nini? Makazi. Kwa nini amegawa hivyo? Na hii ni kanuni. Liyajzia alladhina amanu, ili apate kuwalipa ipasavyo wale ambao walioamini. Hawakubaki kutangaza tu tumeamini. Waamilu salihati, akusema waamilu saliha, kila siku tunakariri, katumia jamu waamilu salihati, na wakafanya kila mazuri mazuri. Na mazuri haya yamegawanyika, kuna salihati fi dunia na kuna salihati fil akhira. Kuna mazuri kwenye maisha yetu ya dunia na kuna mazuri ni kwa ajili ya maisha yetu ya kesho. Allah atufikishe hapo. Mazuri katika maisha ya dunia, ukajitafutia riziki yako, ukajenga mahusiano mazuri na watu wako, ukawa sio mtata kwa watu wenzako, haya ndiyo katika mazuri katika maisha yetu ya dunia. Lakini kuna mazuri unayafanya kwa ajili ya akhera, ndiyo hiyo kusali, kufunga, ibada hizi. Haya ni katika mazuri mazuri kwa ajili ya wapi? Ya akhera. Kwa usije ukakaa ukaifunga akili yako ukaamini mazuri yanayokusudiwa hapa ni yale ya kuswali na kufunga basi, ukaishi huwathamini wenzio, huna heshima kwa watu wazima. Maana inawezekana ukawa hodari wa kuswali, hodari wa kufunga, lakini huwaheshimu waliokuzidi. Lakini wenzio wote unawaona hawana dini, dini unayo wewe peke yako. Kila kukicha wewe unapatia, na wenzio wote wanafanyaje? Wanakosea. Hapana, mahusiano hayatakiwi hivyo. Fulani umemwalika aje katika ndoa ya mwanao ama ndoa yako, hajaje, imekuwa sababu ya kununa. Jamani, tuchukuliane udhuru. Sisi ni binadamu, inawezekana mwenzio siku ile ya jambo, inawezekana alipitikiwa kasahau, si mwanadamu. Wama summiya linsanu insanan illa likatharati nisyani, isipokuwa kwa wingi wa kusahau sahau, ndio maana kaitwa insan. Inawezekana siku ya jambo lako kasahau, siku ya jambo lako naye kashughulishwa, kapatwa na mtihani au. We chukulia kwamba yule mwanadamu.
Sasa tena mnanuniana kwa nini yakuja? Hapana. Haya yote ni katika mazuri kwenye dunia yetu na yanatusogeza kwenye safari ya akhera. Salimia wenzio, sio wewe tu wataka usalimiwe wewe tu kuuliza nani. Mimi ndo mwenyekiti wenu hapa, mimi ndo imamu wenu hapa. Wakusalimie na wewe pia kuwa hodari wafanya nini? Al-Imamu Jaafar al-Barzanji kwenye hadithi nyingi imetajwa. Mimi nampenda tu huyu mzee, hata kama kuna watu wanamchukia. Al-Imamu Jaafar al-Barzanji anasema, wa kana sallallahu alayhi wasallama yuqillu al-laghwa wa yabda'u man laqiyahu bis-salam wa yutilu as-salata wa yaqsuru al-khutba al-jumu'iyya. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqillu al-laghwa, anapunguza lahu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema anapunguza maskhara. Inafika wakati unamtania mtu mpaka akili anahamanika, huyu utani ameamua kunitukana huyu, anakosa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapunguza. Leo utani wetu, mimi nakutania wewe, unakuwa mutaaddi, navuka na kwenda mpaka kwa wazazi wako. Kuna utani huo? Hakuna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqillu lagwa, lakini wayabda'u man laqiyahu bi, alikuwa anapenda kuwawahi kila anaokutana nao kwa kuwasalimia, anawahi yeye, assalamu alaikum. Mtume anapenda kuwahi. Alafu tukienda kwenye ibada leo utamuona wayutilu salata, na hii kwa zama zao usilete leo hapa. Mtume alikuwa anapenda kurefusha sala, kusoma sura ndefu katika zile sura za sauti zile. Wayakusuru alkhutba aljumuiya, lakini aljuma khutba fupi yani khutba dakika 15 20, imezidi 25 ndio ndefu. Shekhe unasoma khutba baada dakika 40 50, shekhe unaomba mvua. Dakika zako 15 20 25, khutba imefanyaje? Meisha. Hapo ndio umepiga nyingi. Yani yule muumini anakusikiliza na akitoka awe ana uwezo wa kusema nini ulizungumza. Nilisema hapa mara moja, tunatoa khutba. Khutba ya Ijumaa moja ina aya 7, ina hadithi 5, ina maneno ya wanawavyuoni 12. Shekhe, unataka kuwapa watu elimu uliosoma wewe miaka 6 yote uwape kwa siku moja? Yaani leo nimealikwa Bunju leo, wakienda watanijua mimi nani. Uwe nini we? Toa ilmu kwa kiasi chako, nenda. Sisi huwa tunapenda kutaka kuua. Yaani mtu akishamaliza kutoa khutba anaanza, niambie leo mwanangu, nimepiga kiume, sema au umeua, kwa sababu si anakuona wewe mpuuzi. Sema umeua. Yaani si huwa tunataka sifa kwa watu badala ya kutaka sifa wapi? Kwa Allah. Nilisema mara moja, ni bora usijulikane duniani ukajulikana mbinguni, kulikoni ukataka kupambana wakujue watu alafu Allah asikujue. Ni hasara. Fanya kwa ajili ya Allah. Maneno ndio yale yale, Kul lillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Khuzalika yaho kun lillah summa maza wa ila Allah summa le wa ma'a Allah. ايش الفائده? Tunsar bi nasrillah. Wewe siku zote fanya kwa ajili lillah. Unachokifanya fanya kwa ajili ya nani? Ndio pale tuliposema Mayahudi hawakushindwa kuabudu. Kilichowasumbua wao ni ikhlasi. Kuabudu sio shida Mayahudi na Manasara. Ni nini? Wama umiru illa liyabudu llaha. Shida ilikuwa nini? Mukhlisina lahu dina. Hii ndio ilikuwa shida, kufanya ikhlas. Sasa kul lillah Fanya kwa ajili ya Allah, kuwa kwa ajili ya Allah. Na Mtume kamaliza, man kana lillahi kana Allahu lahu, yeyote atakayejitoa akawa yupo kwa ajili ya Allah, ajue na Allah naye atakuwa yupo kwa ajili yake. Wakati watu wanapambana na wewe, wewe usipambane nao, muache Mungu atapambana nao, atamalizana nao. Sawa sawa. Summa maza wa ila Allah. Mambo yako unayoyafanya, fikiria kwamba wewe unasafiri unaenda wapi? Wakati wote jua unakwenda kwa Allah. Kila kukicha unanyanyua hatua, unafata katika nini? Kaburi lako. Sasa ukiwa unafanya majungu, hasadi, kadhalika mwanga, jua safari yako ila Allah, unakwenda kwa Mungu, ndio unaondoka. Siku zako za kuishi zinakwisha, na hayupo katika sisi anayejua ana miaka mingapi katika dunia. Wa ma Allah. Always maisha yako yakuwa na Mungu. Umepata kingi mshukuru, umepata kidogo mshukuru, na umekosa kabisa mshukuru, kisha unamlilia Mungu. Haina maana ukiambiwa shukuru ndo usililie kwa Mungu akupe. Mlilie Mungu akupe, na kama anakupa akuongeze. Lakini kun shakira lillah, kuwa mwenye kushukuru.